Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wabongo. Tuko hapa na Wabongo. Wabongo wameweza kuona videos ambazo Zuchu kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat, video fulani hivi ambazo zinamuonesha akiwa gym anafanya mazoezi huku akiwa na cheza cheza na nini, unaona bwana. So yuko huko Rwanda by the way, ameenda kwa show yake na leo hiyo show ndo inafanyika leo. Sasa hapa bwana, baada ya hizi video kuwa zimepostiwa kwenye akaunti ya Zuchu ya Snapchat, zimeletwa Instagram kuanza kudiskasiwa muonekano huu wa Zuchu. Muonekano huu wa Zuchu. Zuchu ni kama vile kitoto fulani hivi. Watu wanasema kwamba kinajiweka kama kitoto wakati ni age go, lakini mwili wake unaruhusu. Ukiwa na kimwili fulani chembamba chembamba kama cha Zuchu, hata kuzeeka kwako unakuta hauzeeki mapema kama wale ambao unakuta wamejiachia. So unaweza kukuta mwanamke labda ana umri sawa na Zuchu, wote wana miaka hiyo 31, lakini mwingine amezeeka, lakini Zuchu bado kama kitotototo fulani. So huyu hapa amekuja na kusema kwamba usingizi wa kaka yetu karudi gym, anakuambia mwaka huu mpaka amfikie Loveness. Anasema sema hata umbo kwamba sema hana hata umbo maskini. Why? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, ushasahau kabisa kama wewe ni Muislamu. Pesa imekulevya hata hujui tena kama umetoka kwenye mifupa ya Kiislamu. Mtihani kweli. Mungu aku kwamba Mungu akuhidi. Mungu akuhidi hata kama upo star, lakini mengine punguza, usijisahau sana, duniani tunapita tumwaya. Akuhidi hapa ameniacha. Yakaja akasema kwamba kasahau gani? Mbona ikifika Ramadhani wanajitahidi kujistiri, wanajizima data tu hao. So hapa anasema sio kwamba wamejisahau, no. Mbona ikifika Ramadhani waga wanajistiri, wamejizima data. Sasa kwamba kwa hiyo Muislamu hatakiwi kuenjoy au Waislamu ndo wameumbiwa upweke tu. Yakaja akasema kwamba na alitaka kufanya tangazo, alikataa kufanya tangazo la bia, ila sasa kukaa uchi mitandaoni hajambo. Yakaja akasema haitakiwi hivyo kimavazi bwana. Kwa sababu kwamba lakini tukumbuke kuwa Zuchu ni mwanamuziki na sio msoma Qur'an. Anasema sasa kama kumpinga tusiyapinge mavazi yake tu, ila tupinge na kazi yake kabisa, kwani nayo ni haramu na sio nyimbo zake kwani nayo ni haramu. Anasema kwamba nyimbo zake zimejaa kwenye simu yako, alafu ukiingia Insta unaanza kupinga mavazi yake, unafikiri atapanda jukwaani na majuba jamani? Akaweka emoji ya kucheka. So hapa anasema eti unakuta nyimbo zake zimejaa kwenye simu yako, alafu wewe huyo huyo ndo unaingia kila siku Insta kumpinga mavazi yake. Yakaja akasema pia kwamba we dada ni kubwa jinga kweli. Yakaja akasema kwamba unaweza kushauri hivi, lakini nyumbani kwako unafuga majini au unachepuka kwenye ndoa yako au mfitini au muongo au mtu wa majungu, lakini kwenye mitandao ya kijamii unamshauri Zuchu avae vizuri, ajistiri. Yakaja akasema kumekucha, kaweka emoji ya kucheka. Sasa kwamba anaamrishwa na bosi wake huyo avae hivyo, sio kwa akili yake. Kwa sababu kwamba akili nyingi wao ndo wana support muziki wake, alafu wanapiga kelele huku Zanzibari ukipita utasikia anaitwa Zuchu. Kwamba huku Zanzibari ukipita utasikia unaitwa Zuchu. By the way, huu hata Kariakoo pale wanawake wengi wanalalamika kuwa mtu akipita tu, mwanamke akipita tu unashangaa watu wanaanza kumuita Zuchu, we Zuchu njoo. Yakaja akasema bora mkumbushe, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba inasikitisha sana Muislamu kukaa hivyo, kwa sababu kwamba kaka yake alifariki na usta au akasahau kama kuna kufa, kwa sababu kwamba mama yake alisema kuna watu wamezaa na kuna watu wamekunya.
Sasa kasema amezaa, yeye kasema amezaa, anasema ila kwetu Zanzibari tunahesabu hapo hakuzaa, na huyo sio mtoto mwema kwake, na akifa hatumuombei dua kama amedumu ndani ya muziki. Cha muhimu kuomba dua sisi na yeye, Mungu atuongoze. Yakaja akasema pia kwamba haya mnaosemaga shepu ya Kichaga, anasema huyo ni Mchaga sasa, hebu tupumzisheni basi. Huyu hapa anasema kwamba mnao semaga kuwa shepu la Kichaga, huyo mbona sio Mchaga na ana shepu kama hilo. Kwa sababu kwamba huyu ni Mzanzibari, lakini Wazanzibari nao shepu hawanaga. Kwa sababu kwamba kabisa tena watu kome Wazanzibari. Kwa sababu kwamba flat screen hiyo. Kwa sababu kwamba basi Wachaga wapumzishwe kidogo, sasa hivi ni zamu ya Wazanzibari. Kwa sababu kwamba umeona huyu akaja akasema Mondi ana haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond hapa akapatikana mwaka huu. Yaani binti ni mbaya halafu hataki kumwacha. Watu wana comment za ajabu sana. Eti Mondi kapatikana mwaka huu. Yaani binti ni mbaya halafu hataki kumwacha, kamng'ang'ania kweli kweli. Yakaja akasema kwamba sijui anacheka nini. Kwa sababu kwamba shikamoo waganga wa Kizanzibari. Yakaja akasema kwamba Zuchu akiweka ile staili ya mbuzi kagoma kwenda shimoni. Anasema kwamba haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kaka ananyonya ziwa moja tu, mbona moja ndala jingine saa sita. Huyu akaja akasema pia kwamba kangekuwa kanavo kwamba kangejua kanavokuaga kabaya, yani bora tu angejinenepea tu. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani bwana? Hebu niwekee comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupata nazo daily. Ciao.